Wanaume wawili ambao majina yao bado hayajajulikana wamefariki dunia mara baada ya gari dogo aina ya Premio lenye namba ya usajili 357 DGD ambalo lilikuwa linauzwa kugongana na roli la mchanga la aina ya Fiat katika barabara ya Afrika Mashariki iliyopo mkoani Arusha. Gari hilo lilikuwa likiendeshwa na mmoja kati ya wawili hao na walikuwa wakikagua gari hilo kabla ya kulipia kiasi cha shilingi milioni 11,500,000 ambacho walikubaliana kulipa kwa muuzaji wa gari. Inasemekana kwamba mnunuzi wa gari hilo alikuja na fundi aliyekuja kushughulikia majaribio ya gari hilo. Hata hivyo, fundi alipojaribu kuendesha gari kwa ajili ya ukaguzi, mnunuzi alikataa na kuchukua uamuzi wa kuendesha mwenyewe. Walipokuwa wakikaribia kibao cha shule darajani kwenye barabara hiyo, walikutana na matuta ambapo gari liliondoka barabarani na kuingia kwenye ukingo na kusababisha ajali hiyo. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Arusha.
Mimi naitwa Bwana Ambrose Akilei, ni mkazi wa eneo hili. Kwa kweli hili eneo limeshakuwa na matukio mengi. Sio, yani matukio watoto karibia mimi tangia nimehamia hapa, hii barabara ilivyotengenezwa hapa imeshaua watoto. Kwa mfano kuna hapo hapo ni mara ya pili ajali inatokea. Mwaka jana iliua mtoto wa shule. Na hii tena. Alafu hapo mbele tu hapo imeshaua mtoto wa shule, imeshaua baba mmoja alikuwa anavuka tu barabara, ni jirani yangu naye amefariki hapo hapo, ni yani majirani hapo hapo. Pale mbele tena, yani eneo hili ni hatarishi sana. Gari zinazopita hapa zinatembea spidi ya hatari sana. Sasa sijui, mimi nafikiri pamoja na kuweka haya matuta, kilichotokea kwa maelezo, mimi nimefika tukio, yani nikiwa hapa nyumbani nimesikia kishindo kikubwa sana, ikabidi nitoke, lakini kwenda pale nilichokishuhudia na maelezo ya watu walivyotoa, kuna Fiat ilikuwa mbele. Ile Fiat ilikuwa imetokea maeneo ya Kisongo huko inateremka roundabout. Na hii nyingine, hii gari ndogo iliyopata ajali naye ilikuwa inatokea huko huko. Sasa Fiat imefika kwenye bumps ikawa imepunguza spidi ili ipite taratibu, sababu kuna bumps ziko ni kubwa hapo. Huyu wa nyuma mwenye gari ndogo alivyokuja yeye, alikuja na spidi kali sana. Alivyokuja alipiga bumps ya kwanza, alivyopiga ile bumps ya kwanza akakosa mwelekeo na alikuwa na spidi kali sana. Kwa hiyo kilichofanyika pale, yule badala hata overtake alishindwa ku overtake, sijui kulikuwa na gari hapo ndo sijui, lakini yeye alichokifanya aliingia uvunguni mwa magari kubwa ile Fiat. Kwa hiyo yeye speed aliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ilibidi yani yeye aliingia uvunguni mwa gari. Ndio. Kwa maelezo baadaye nilivyokuja kusikia kwamba ile gari ni aliyokuwa anaendesha ni mtu ambaye alikuwa anataka kununua ile gari. Kwa hiyo alikuwa anaitest ile gari kama iko hali gani. Pembeni yake alikuwa amekaa fundi pia wa gari hiyo. Kuna gari, yani walikuwa wawili. Ni huyu jamaa ambaye aliyefariki wanasema si ni mwanajeshi. Yeye alikuwa anataka kununua hiyo gari. Mwingine alikuwa amekaa pembeni, walikuwa wawili tu. Wa pembeni ni fundi wa gari. Kwa hiyo yeye mwenye gari kwa baadaye nilisikia alikuja naye, alikuja kuangalia gari yake akakuta gari imeisha. Ndio hivyo, akawa analalamika gari yangu jamani, ndio hii ndio imeisha. Lakini ndio hivyo, ndio ajali. Mimi sijamuona saa hiyo mimi niliondoka. Mimi unajua ili tukio lilivyotokea jamani, mimi hata sijui nielezaje. Ili tukio kwa kweli yani unajua kuna kitu cha ajabu. Wakati tukio limetokea, wale waliopata ajali tumepata muda wa wale walivyopata ajali, gari ikawa imesogezwa pembeni, tukawa tunawatoa. Kutoa yenyewe ilikuwa ni shida, watu walikuwa wamekandamizwa, yani hata namna ya kuwatoa ilikuwa ni ngumu. Walikuwa wamekandamizwa, yani ina maana inafika mahali unabomoa, yani unabomoa na nyundo, mashoka ili upate namna ya kumuondoa yule mtu, maana amegandamizwa mpaka yani namna ya kumuondoa ni ngumu. Tulivyowatoa, bahati Mungu alisaidia, tukawatoa tukawaweka pembeni. Tunaomba msaada sasa, gari ingalau hata ziweze kuwasaidia watu. Tulivyowatoa walikuwa wanapumua, sio kwamba walikuwa wamefariki, walikuwa wanapumua. Tunaomba msaada watu watusaidie ili tuweze kuwapeleka hapo hospitalini. Kila gari unayoisimamisha inakataa. Kila gari unayoisimamisha hakuna mtu anayekubali kutoa msaada. Mtu mmoja tu ndo alitusaidia. Mtu mmoja alitusaidia pale akasema, jamani mleteni huyu nimpele. Mama yule jamaa aliyetusaidia akasema, jamani mama mmoja jitolee kanga, nitandike hapa chini ili niweze kumlaza huyo mtu. Maana wale watu walikuwa wameumia hata kukaa, yani unabeba kama unabeba tu maiti tu. Kwa hiyo tulimchukua pale, ile kanga ikatandikwa pale chini, tukamchukua ile tukamlaza hapo kwenye gari. Akawa amepelekwa huyo wa kwanza. Huyo wa pili. Sasa kilichofanyika huyo wa pili tulihangaika kwa namna yoyote. Kila tukiomba msaada, hakuna gari inayokubali ndugu yangu. Kila unaomba msaada watu wanapita tu. Magari yapo yanayopita, hata ya TANESCO na tulikuwepo hapa tukajua hii ni gari ya serikali labda ingalau inaweza kutusaidia. Haikutoa msaada wowote ule. Yule mtu yani alifia baadaye. Sasa msaada hamna, unajua wa pili alifia hapa hapa. Na tulikosa msaada wa magari. Magari yapo lakini hakuna msaada.
Kwa hiyo mimi nasema yani sijui hawa wa gari jamani, wana wao na utu wa kuangalia kwamba wale ni binadamu na walikuwa wanataka wapate msaada, lakini pia.
Kwa jina naitwa Michael Nkana. Ni mkazi wa eneo hili la Kimindorosi, eneo ambalo linapita barabara ya bypass. Kiukweli juzi kuna ajali imetokea ambapo kulikuwa kuna gari moja aina ya Fiat ambayo ilikuwa ikipita sehemu hii ambapo kulikuwa kuna bumps ambayo ikiwa imepunguza mwendo ikitembea kwa mwendo wa taratibu kidogo. Lakini palikuja gari moja ndogo ikiwa na spidi kubwa sana ambapo hakuweza kama kutambua, sijui kama kuna hizo bumps ndogo ndogo ambazo zilizokuwepo hapo. Ilikuwa na spidi kubwa sana kiasi kwamba kama kawaida huwa kuna tabia baadhi ya magari madogo madogo kupita kwa spidi kubwa na kuweza kufukia hizo bumps. Hivyo basi mimi ningeomba serikali, kwa sababu bumps hizo ni kwamba hata kuna baadhi ya vibao ambavyo vilikuwa vimewekwa kuonyesha kama kuna bumps, lakini ghafla tuvione, hatujui kwamba vilivyo nani alikuja akavitoa. Tuombe waweke vile vibao vya kuonyesha kuna bumps, na pia hizo bumps zilizowekwa hapo ni kama ndogo, ziwekwe bumps kubwa kabisa, ili kiasi kwamba kila gari litakapokuwa linakuja basi lipunguze mwendo, kwa sababu kama ingekuwa na bumps kubwa zaidi, ina maana kwamba ile ajali isingeweza kutokea. Hizi bumps ndogo ni kama vile wamezizoea, na si mara ya kwanza, ni magari mengi yanapita kwa spidi kubwa. Kwa maelezo ya wale waliotangulia pale, ilisemekana kwamba ni yule bwana alikuwa anatest gari, alikuwa akitaka kununua lile gari. Kwa hiyo alipokuwa yuko katika testi, ina maana kwamba alikwenda tu kwa hiyo hiyo spidi, basi akamkuta hayo ambayo yaliyomkuta. Nafikiri sisi tulipofika pale, kwa sababu ya wingi wa watu tuliona wale ambao walikuwa wamefanyaje, wale ambao walikuwa wameshapata ajali, lakini mwenye gari hatukuweza kumtambua. Ila ni tetesi kwamba zinasemekana kwamba mwenye gari alikuwepo hapo nyuma, si kwenye sheri, ambaye alikuwa anasubiri kwamba huyo bwana atesti gari, wakija basi wafanye biashara.
Kifupi tu ilitokea jana ajali ambayo ilikuwa na majeruhi wawili, lakini bahati mbaya walifariki maeneo hayo uliyoyazungumzia.
Ndio.
Lakini taarifa za awali inaonyesha mwendokasi wa ile gari ambayo alikuwa anaendesha, ambaye kwa sasa bahati mbaya ni marehemu, ilimshinda mwelekeo, kwa hiyo ikawa imegonga kingo za barabara, matokeo yake ikawa imeenda kugonga lori.
Ndio.